Kusema asante sana. Neguo. Na mimi nataka mjue hiyo kura yenu na maombi yenu ndio imetufanya tukafanya kazi ya serikali hapa Kenya. Tumejenga reli kilomita 700 kutoka Mombasa mpaka hapa Naivasha. Tumejenga barabara kilomita 10,000 Kenya na kilomita 500 hapa Nakuru County. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5 Kenya na watu 420,000 hapa Nakuru County. Neguo, tumejenga shule za teknolojia kwa sababu ya elimu ya mambo ya ufundi na teknolojia kwa watoto wetu. Mashule 170 Kenya na 8 hapa Nakuru County, ikiwemo yenu hapa Longonot. Tumejenga TTI, tumeweka milioni 100. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, tunataka vijana wa Nakuru wasome ufundi na teknolojia ndio wajipange na ajira tukienda mbele. Neguo, tunaelewana jameni? Lakini nyinyi mnajua. Haya, hii mabango sasa tuweke chini. Tuweke chini hii mabango kidogo tafadhali. Tafadhali naomba kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Mimi nimekuja hapa leo na ndugu zetu hawa kwa sababu tumekuja kuwasalimia na kuwauliza kama mnajua tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali mwaka huu. Mko na habari? Mko na habari ama mko na muktasari ya habari? Mko na habari? Tarehe 9 mwezi wa 8, si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Mimi nauliza nyinyi Mai Mahiu, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? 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 Hamupangwingwi? Ati Naivasha mumesemaje? Ati na hapa Mai Mahiu mmesemaje? Ati Nakuru mumesemaje? Mimi nauliza nyinyi, unajua kuna watu kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa hoteli na ofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wenye hoteli na maofisi kule Nairobi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema jameni? Si nyinyi ndio kuamua? Ndio tumekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa tuwaulize kwa unyenyekevu, mkubali tuunde serikali mwaka huu pamoja na watu wa Mai Mahiu. Neguo, ile serikali mlitusaidia tukatengeneza na Uhuru Kenyatta. Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI, tumeweka equipment kwa hospitali hapa Nakuru, tumeweka equipment nyingine hapa Naivasha. Lakini mimi nataka niwaambie, ule mzee wa kitendawili wakati alitutembelea, tulikuwa na mpango ya ajira ya hawa vijana, tulikuwa na mpango ya mambo ya kilimo, tulikuwa na mpango ya mambo ya matibabu. Lakini ule jamaa wakati alikuja akatuambia mambo ya uchumi si ya muhimu, ati tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, ati tuimbe wimbo ya reggae. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Mai Mahiu, mimi nawauliza, mnataka tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuanzishe mambo ya reggae, ama mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi?
Mnataka mambo ya viongozi ama mambo ya wananchi? Wananchi kwanza ama viongozi kwanza? Kubadilisha katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnakubali tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza. Ndio mimi nataka niwaambie watu wa Mai Mahiu, kwa mapenzi ya Mungu, ile serikali tunatengeneza tarehe 9 mwezi wa 8, tunatengeneza serikali ya kubadilisha uchumi ili tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo kana tiguo? Mimi nataka nirudie, nasema kwa watu wa Mai Mahiu, tunataka tutengeneze serikali tarehe 9 mwezi wa 8 ambayo itashughulika na mambo ya kubadilisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo, ndio tunasema mahali pa kuanzia mambo ya kubadilisha uchumi ni kupanga ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza watu wa Mai Mahiu, si tuko na vijana wengi tumewasomesha? Si wamemaliza shule? Si wako na certificate, diploma, wengine degree? Mimi nawaambia mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu ya kwanza. Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Unajua katika Kenya hii kuna watu wako na kiburi na madharau, wanadharau biashara ya watu wengine. Tunasema biashara nyingi ambazo ni ndogo sio makosa ya wananchi, ni kwa sababu hawana namna ya kubadilisha biashara hiyo ama kupanua biashara hiyo, kwa sababu hawajulikani kwa bank, hawawezi kukopa pesa. Wakitaka kukopa pesa hawa watu wa chini wanakopa kwa Fuliza ama wanakopa kwa Shylock. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu watu wengi hapa wako tayari wameingizwa ndani ya CRB. Watu wengi hapa wako na simu mbili mbili, ingine imezama ndani ya Fuliza, ingine ndio unatumia saa hii. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu tunaweka hazina maalum ya pesa ya serikali bilioni 50 ya kusaidia mfanyabiashara mdogo mwenye hawezi ajulikani kwa bank, ili kila mtu biashara yake inuke. Tunaelewana jameni? Watu wa Mai Mahiu tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie sawa sawa, matatizo ya Kenya ni kwa sababu viongozi wengine hawajawahi kulala njaa, hawajui kulala njaa ni nini. Mimi wewe mtu ya tarumbeta, ngojea ngojea tarumbeta, sikizeni. Mimi nimekuja hata hapa Naivasha, nimefanya harambee karibu vikundi 500 ya mambo ya bodaboda, vikundi nyingi ya kina mama, mpaka yule mzee wa kitendawili analalamika, anasema oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2 mahali fulani, sijui ametoa mahali milioni 2 mahali fulani. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, makosa si yako, huelewi shida ya mwananchi, hujawahi kulala njaa, hujawahi kupiga lami mpaka kiatu ikamalizika ukitafuta kazi. My friend, wera ni wera. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie, namwambia mzee wa kitendawili, wacha kulalamika ati sijui Ruto ametoa milioni 2, sijui amepatia bodaboda milioni 2, sijui amepatia wamama milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo, bwana kitendawili. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 Pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Wacha nirudie, sijui kama tunaelewana. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kuinua biashara ya hawa watu wa chini, kwa sababu wera ni wera, kwa sababu kazi ni kazi. Muwache madharau, muwache kiburi. Kenya ni yetu sisi zote. Mimi nawauliza watu wa Mai Mahiu, kama tunaweza kuchukua bilioni 100 pesa ya serikali tukaweka kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wengi hawa? Watu wawache mchezo bwana, wawache kabisa, ama wametuzoea. Lakini mwaka huu watajua hawajui. Mwaka huu watajua, ati watajua, ati watajua. Mwaka huu watajua hawajui. Kenya ni yetu sisi zote. Mai Mahiu, tunakubaliana? Tunakubaliana? Sasa niwaulize watu wa Mai Mahiu, kweli hata wale wanatuambia mambo ya watu wa kitendawili wanatukosea heshima. Sasa mtu ambaye amekuja akasambaratisha mpango ya ajira ya vijana hawa, akasambaratisha mambo ya kilimo ilikuwa ndani ya Big Four, akasambaratisha mambo ya matibabu ya Universal Health Coverage, akatuletea ati mambo ya rege na kubadilisha katiba, kuweka mambo ya viongozi, vyeo na mamlaka. Ati saa hizi anataka kutuhadaa ati yako na mpango ya kubadilisha Kenya. Mimi nawauliza, kwani mzee ya kitendawili ni mtu mpya tu, hatujawahi kumuona? Kwani yeye ni mtalii amekuja juzi? Wa kitendawili tunamjua ama hatumjui? Si tunamjua mzee wa kitendawili? Si ni ule amekuja kukoroga serikali yetu? Si ni ule amekuja akavunja hii mpango ya Big Four? Si ni ule amekuja kutuletea mambo ya rege? Si ni ule ambaye anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule mtu wa kung'oa reli? Si ni ule mtu wa fujo? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni yule ambaye hana ajenda, ni mtu wa tibi mtiala na ria? Bwana. Ama ni aje? Mimi nawauliza watu wa hapa Mai Mahiu, kama mtu hajawahi kupanga chochote, hakuna kazi yote inaonekana. Mimi nawauliza kwa mfano, hapa Nakuru, wakati mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 500 hapa Nakuru? Si tumeweka equipment Naivasha na Nakuru ya hospitali? Si tumeunganisha stima watu 420,000? Si tumejenga technical training colleges 8 hapa Nakuru, ikiwemo yenu ya Longonot hapa? Siku ile Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Nakuru iko wapi? Kuna kazi yote Kitendawili amefanya hapa Nakuru? Kuna kazi yote amefanya? Sasa niwaulize watu wa Mai Mahiu, kama mtu hajawahi kufanya kitendo chochote, hajapanga chochote ya maendeleo, ni tibi mtiala la peke yake. Saa hii amefika miaka 80 ndiye atajua kupanga vile ya mambo ya maendeleo ya Kenya hii. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Mi naona tu kazi moja imebaki kwetu na huyo mzee. Iko kazi moja tu imebaki. Tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Mai Mahiu? Neguo. Nadhurai kwithania. Tunaelewana? Tumekubaliana? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Hebu nione wala anasema tutakubali tuungane hii serikali. Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Tumeelewana? Tumeelewana?
Mutatupatia viongozi hapa MCA wa UDA na wabunge wa UDA na seneta na gavana na wale wengine wote wa UDA. Mutachagua viongozi wa Kenya Kwanza. Hebu nione wanasema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Hapa tuko na viongozi wengi. Asanteni sana. Asanteni. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Ndio munaona tumeungana na Musalia Mudavadi, tumeungana na Kithure Kindiki, tumeungana na William Kabogo, tumeungana na Moses Wetangula, tumeungana na Thabita Karanja na huyu mama wa kaunti wenu na Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wah na watu wa Mai Mahiu. Neguo, munatuambia ya kwamba tuungane jameni? Si tuungane? Munataka kusikia sauti ya Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya ma DVD?